Karibu sana mtazamaji na shukran sana kwa kuchagua KTN Leo Weekend. Upande wa lugha ishara tunasaidiana na Meresha Owiti. Mshukiwa mkuu wa ulanguzi wa dawa za kulevya amekamatwa hii leo katika maeneo ya Kisauni, kaunti ya Mombasa. Kwa mujibu wa majasusi, Mwinyi Saif Salim, kwa jina lingine Mwinyi Marebe, alikamatwa akiwa na kilo 1 ya dawa za heroin, bangi, karatasi za kupakia na vilevile fedha taslim miongoni mwa vifaa vingine. Tobias Chanji anatufungulia taarifa hizi.
Mwinyi Saif Salim maarufu Mwinyi Marebe anadaiwa kuwa mlanguzi sugu katika maeneo ya Kisauni, kaunti ya Mombasa, na zaidi katika maeneo ya Magodoroni na Harusini. Kando na kilo 1 ya heroin, Mwinyi pia alipatikana na shilingi milioni 1.7 pesa taslim, vifaa vya kupakia, vifaa vya kupima uzani na bangi. Hii ni kwa mujibu wa majasusi wanaosema vitu hivi vilipatikana katika nyumba ya mkewe wa pili Fatuma Hamisi Angore aliye na kesi kadhaa kotini. Kukamatwa huku kunakuja siku 2 tu baada ya kamishna wa kaunti ya Mombasa kutoa onyo kali dhidi ya walanguzi.
Tukimaliza vile tumemaliza Ramadhani, sasa tutafanya operation mpaka kwa hizo madens tufunge funge zote, na pia tumefanya mambo ya kufunga mabaa, tumefunga mabaa 167. Tumeweza kupata sachets za heroin karibu 160. Tumemwaga pombe 30,000 lita, chang'aa, mnazi, pombe tofauti tofauti assorted. Na pia tumeweza kufunga ile machemist wanauzia watu madawa, wanauzia watoto wadogo madawa. Kama mmoja alikuwa anauzia mtoto ya shule ya mwaka 7 dawa ya kulala over the counter, ile inauzwa over the counter. Tumeweza kufunga hata hizo machemist 21.
Mwinyi anasemekana kuwa maarufu sana maeneo ya pwani na mpinzani wake mmoja tu alikuwa marehemu Swaleh Yusuf Ahmed maarufu Kendereni.
Tunaendelea na ile operation tunafanya huko Kisauni. Jana peke yake tumeshika watu 23, wengine ni watoto wadogo mwaka 17, mwaka 16, ambayo wamejihusisha kwa mambo ya crime. Ningesema tu ya kwamba tutaendelea kufanya hiyo operation, tuta extend hiyo operation mpaka Likoni, mpaka Jomvu, tuweze kuwatoa hao vijana wadogo wadogo ambao wanasumbua watu.
Polisi wanasema kuwa Mwinyi alikuwa akiwatumia wanafunzi wa kike wa shule na wake zake wawili Fatuma Hamisi Angore na Salma Muhammad. Wake hao wawili walikuwa wakifanyia shughuli nzima katika nyumba yao mitaa ya Junda na wana kesi sawia inayowakabili. Kando na wake, mamake mwenye umri wa miaka 70 Mariam Hamisi anasemekana pia kuwa mhusika mkuu. Mwinyi atafikishwa katika mahakama ya Shanzu siku ya Jumatatu. Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Mombasa.
Na mamlaka ni idara zote za serikali sasa ni sharti ziwe na kamati.